Kwingineko, mama mjamzito kutoka kijiji cha Malkadaka, kaunti ndogo ya Garbatula katika kaunti ya Isiolo, ambaye alihitaji upasuaji wa dharura na uangalizi mahututi, amefanikiwa kuokolewa kupitia helikopta baada ya gari la wagonjwa lililokuwa likimsafirisha hadi hospitali ya mafunzo na rufaa ya kaunti ya Isiolo kukwama eneo la Kulamawe kutokana na mvua kubwa ambayo imeshuhudiwa mkoani humo wiki hii na kufanya barabara hiyo kutopitika. Shughuli ya uokoaji iliyofanyika ilifadhiliwa na serikali ya kaunti ya Isiolo na The Northern Rangelands Trust na Lewa Wildlife Conservancy ambao walitoa ndege hiyo.
Yeah, today in the morning we had a maternal case from Malkadaka, and the patient needed critical care at our facility. So we involved NRT vehicles who helped us move the patient from Malkadaka to Garbatula. Later on, our ambulances moved the patient from Malkadaka on its way to our referral facility at Isiolo. But due to the heavy rains that are ongoing, the vehicle could not come through because the roads were submerged with water. So through the effort of our governor, who reached out to the management of Lewa, they helped us in evacuating the patient from Kulamawe to our facility. The patient has arrived. Our medical personnel have looked at her, and we are happy to report that the patient has arrived while stable. And we want to say thank you to the management of both Lewa Dams and NRT for their support.